Zilizowekwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika vyuo vya amali. Vyuo hivi vinalenga vijana kupatiwa ujuzi, kupatwa mafunzo na kuelekea kupata ujuzi utakaowawezesha kujiajiri wao wenyewe. Bila shaka mmeziona zile kazi zinazofanywa na wenzenu baada ya kupitia katika zile workshop na zile mifano wanaoitoa, mtaona kwamba kila mmoja katika wale akitoka hapa hasubiri kuajiriwa na serikalini. Ni kama fundi umeme tayari ana uwezo wa kutengeneza umeme wa nyumba nzima, kuweka fitting pamoja na kufanya marekebisho anaweza akajitokezea. Tumesema tukuchukueni wanafunzi kutoka madarasani moja kwa moja mje kujionea, badala ile kuweka senta moja tu kwa Zanzibar nzima ambapo tunaona wengine wanashindwa kupata hii nafasi. Kwa hivyo nyinyi mmeipata, tunashukuru, itumieni fursa hiyo ili kuweza kujijengea future yenu ya baadaye.
Kutoa fursa kwa hawa vijana wa form 4 ambao haswa wanapomaliza ile exit level yao ya form 4 wanataka kujua kuingia kwenye professionalism mbalimbali za kitaaluma kwa mustakabali wao wa maisha. Kwa hiyo kama sisi Mamlaka ya Mafunzo ya Amali tumebeba jukumu hili la kutoa amali au tunasema skills mbalimbali za kazi. Kwa hiyo tuliamua tuje na modality hii ili kusudi hawa vijana wa form 4 ambao kwetu sisi ndio beneficiary, ndio haswa ambao tunawalenga kuwapatia haya mafunzo, waweze kuziona fursa mbalimbali za ajira katika nyanja tofauti tofauti za mafunzo haya ya amali ama mafunzo ya ufundi za.
Lengo hasa ni kuwashajihisha vijana ambao wanatarajia kumaliza mafunzo yao kwa mwaka huu form 4, ndio waliopewa kipaumbele kwa mara hii, ndio tuliowaalika katika chuo chetu kuja kuangalia fursa zilizopo ili na wao waweze kuzitumia. Tumezialika skuli takriban 5 mpaka 6. Tuna Mwanakwerekwe A, B, C, skuli ya Magufuli, Nyuki na Al Ihsan. Kwa hiyo tumewapangia kwa mujibu wa ratiba, kila mmoja atakuwa anakuja na siku yake. Na leo kwa ufunguzi tumeanza na skuli ya Magufuli. Sasa hivi tunalo grupu la pili ile ambalo wanaingia na magrupu yetu yako kati ya 5 mpaka 6. Kwa hiyo watajifunza au wataona kile ambacho sisi tunakitoa, nao watapata kuelewa jinsi ya kipi kinafanyika katika vyuo vyetu vya amali.
Ushoni, kuna ufundi wa useremala, kuna ufundi wa umeme. Kwa hiyo tunatakiwa tujiendeleze katika mafunzo haya ya amali. Pia haya mafunzo ya amali yanatusaidia katika kujiajiri sisi wenyewe endapo tutakuwa tumekosa, yani endapo tutakuwa tumekosa ajira serikalini.
Hana cha kufanya. Kwa hiyo wanaweza akajiunga katika mafunzo ya amali ili aweze kupata fani mbalimbali ambazo zitamwezesha mwenyewe kujikidhi katika maisha yake ya mbeleni.